Unayenitazama sasa kupitia Laxy TV. Ni katika ule mwendelezo wa kupatia taarifa kemkem za kimichezo pale ambapo zinaajiri iwe ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo nazungumza na Privadinho, mmoja wa wachambuzi wanaofanya vizuri sana kwenye industry kwa sasa akitokea Clouds FM. Tunazungumza mengi kwenye tetesi za usajili na yote yanayoendelea kwenye michezo sasa hivi. Mimi ni Hussein Mchomvu, Diego Laxy TV, subscribe, inosahau nyuma ya kamera. Twende. Brother, vipi?
Safi safi safi.
Mzima?
Namshukuru Mungu she.
Billnass ameoa, wewe tunakutegemea lini? Tufanye kubwa kama lile.
Mungu akijalia inshallah, ila bado naamini muda upo kujiandaa.
Young Africans wamemtambulisha Stephane Aziz Ki hivi majuzi. Nianzie hapo, kwa mawazo yako kama mchambuzi, Stefan anakuja kubadilisha nini kwa Yanga directly?
Yanga walikuwa na miss mshambuliaji kutokea pembeni ambaye ana uwezo wa kufunga, ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi, mwenye kasi, mwenye maarifa na mwenye experience na exposure. Of course nadhani usajili wake utakuwa ni usajili muhimu kama factors zote kwake zitaendelea kuwa kama ambavyo zilikuwa hapo awali. Mazingira yakimkubali, ni miongoni mwa mawinga ambao nimejaribu kuangalia kwa sababu nisiwe tu mnafiki, nimemwona kwenye mechi za Simba, mechi za makundi ya Champions League, nikachanganya na videos, lakini pia mwanamichezo lazima ufanye literature review. Yala lazima usome watu wanaongea nini kuhusu huyo mtu, na haiwezekani katika watu labda 10 au katika maandiko 10 amemsifia mchezaji huyo afu akasema ni wa kawaida. So I think kwa reference ambazo nimezipata katika mitandao ya kijamii, kwa video nilizoziona, mechi kadhaa nilizomtazama, nimeona ni mchezaji mwenye kipaji na ambaye anaweza kaja akawasaidia Yanga.
Kwa tunavyofahamu au kwa ambaye anafahamu wana michezo yote, timu nzuri ya mpira wa miguu ambayo ina nia kushinda makombe na imekamilika, inaweza kubalance defending and attacking. Aziz anacheza base 10 au akitokea winga. Directly tunakwenda kumchomoa Faisal kwenye namba. Saido ameshaondoka, tunakwenda kumchomoa Faisal. Kwa mawazo yako ni vizuri kuwachezesha double namba 10 na Faisal au kumtumia mmoja, na kama ni mmoja aanze yupi?
Kimsingi umeniuliza swali gumu sana ambalo liko very tactical kwa sababu ni opinions. My opinion inaweza siwe opinion ya Nabi, inaweza siwe opinion ya Cedric Kaze, lakini swali uliuliza ni zuri hasa kwa manufaa ya mpira wa Tanzania, kwa maana ya ukitazama Yanga kimataifa, mwalimu akiamua kupanga by profile, kwa sababu kule hakuna limit ya wachezaji, kuna uwezekano mkubwa tukawa na wachezaji wawili tu wa loko wa Kitanzania, kwa sababu ukitazama katikati kutakuwa kuna Bigirimana kama factors zote zitaenda kuwa sawa, kuna Khalid Aucho kwenye center back pale ndo Bakari Mwamnyeto ataweza kuingia na nani huyu Mkongomani Bangala, kuna Shaban Juma, kuna Lomalisa. Kwa hiyo option ya kwenye center back ni it's just one player ambaye ni Mtanzania. Ukija kwenye midfields nadhani mtu pekee ambaye anaweza kafight ni either Faisal pamoja na Sure Boy. The rest kule Mayele, Aziz Ki, Kambole, Morrison, Moloko and so on, Makambo. Now you can see kwamba kuna shida kwenye performance ya vijana wetu katika michuano ya kimataifa. But ukiniuliza kama Faisal, mimi nadhani Faisal namba yake haitoathirika kwa sababu Faisal ni box to box midfield na hatokei pembeni, na huwezi kwenda kum accommodate Aziz Ki katika eneo la midfield la katikati. Obvious utakuwa umembana, utaendelea kutegemea Aziz Ki atokee pembeni. Kwa hakuna vita ya Aziz Ki na Faisal in my opinion. Sijajua mwalimu atawafikiria nini kwenye 2-3-1, kwa sababu kwenye wawili kutakuwa kuna double pivot ambayo inaweza ikawa it's either Sure Boy Aucho, it's either Aucho Bangala, it's either Aucho Bigirimana. Lakini huko pembeni it's either Mamini Kambole, Lukapel Moloko, Aziz Ki, the likes of mtu kama Yacouba Songne, Morrison. Lakini katika eneo la central attacking midfield itaendelea kubakia kwa nafasi ya Faisal Salum, kwa sababu ninavyofahamu mara nyingi ukimtazama Aziz Ki ni orthodox player ambaye anatokea zaidi upande wa kulia na mguu wake wa kushoto kama anavyochezaga Messi, kwamba unatoka pembeni unaingia katikati, then una shoot ama unatengeneza V pass ama unatengeneza through pass. So I think huku Aziz Ki ataendelea kupigana na kina Moloko, wakina Moloko ndo kazi wanayo, kina Dennis Nkane ndo ataenda kupambana na Aziz Ki zaidi kuliko kwenye eneo la namba 10.
Sawa. Kumchezesha Aziz Ki kama first number 9 ni kitu ambacho kina Kina manufaa. Tuliona kwenye mechi dhidi ya Simba na walicheza na ASEC Mimosas kule Ivory Coast, kuna position ya anatokea kama false number 9. Hapa Yanga kuna Fiston Mayele, pembeni kuna Jesus Moloko ambaye tayari alisha cement namba yake. Unakuja kumleta Azizi ambaye kuna anakutana timu ambayo ina deep squad. Ni position ipi ambayo itakuwa ni favorite sana kwake na kwako unaona itawapa Yanga manufaa makubwa sana?
Simply role number 9, I mean false number 9, it's either positioning au mtu. Yani inaweza kawa ni eneo au mtu, yani eneo kwa maana na ya jukumu au kwa maana ya positioning. Yanga hahitaji false number 9. Tayari ina number 9 ambaye ni typical number 9 ambaye anaweza akatumia majukumu yote hayo. Aziz Ki namuona is the like of Mo Salah. Anaweza akawa forward lakini akawa forward anatokea pembeni. Kwenye it's either mwalimu anaweza kabadilika kaenda kwenye 4-3-3 kwa maana akawa na mshambuliaji wa kati na mshambuliaji wawili wa pembeni. Kwa hiyo ili kumpa uhuru huyu Aziz Ki, ulazimiki kumweka kama false number 9. Mwache tu atokee pembeni kama winga ama forward anatokea pembeni. Kama anavyocheza Sakho, kama anavyocheza Mo Salah, atokee pembeni aingie kati. Kwa maana akitoka pembeni akiingia kati, it's either anaweza kashoot, anaweza akatengeneza nafasi. Kwa hiyo I don't think kama kuna haja ya kukimbilia kwenye false number 9 kwa sababu tayari they have real number 9.
Tuwazungumzie Simba kidogo. Simba wameweka kambi pale Misri. Na kwa wachezaji ambao wameenda, kuna wengine ambao leo wameongezeka. Ni kama vile timu inakwenda ikiwa scattered. Kuna wengine wako kwenye kambi ya timu ya taifa. Kwa kwenda kuweka kambi pale na timu ikiwa haijakamilika na bado benchi la ufundi lilikuwa halina misuli yote. Juzi tumeona ametangazwa kocha wa viungo. Ni kambi ambayo inakwenda kuwa na impact 100% au kuna kitu kitakuwa kinapungua?
Mjadala wa pre-season umekuwa mzito sana katika mitandao ya kijamii na nilichokigundua kwamba Watanzania tulio wengi inawezekana tufahamu nini maana pre-season. Wengi wanahisi labda pre-season ni lazima kutoka na kwenda nje. That's why kumekuwa na hiyo mijadala ambayo imekuwa na mvutano mkubwa sana. Lakini all in all, pre-season ni maandalizi kama maandalizi mengine. Yanaweza kabeba dhamira tofauti tofauti, inategemea na club ina target nini. Vilabu vya Ulaya vinatoka pre-season kwa sababu vinataka kwenda kufanya biashara. Unaweza ukashangaa Manchester United na Liverpool wanakwenda kucheza Singapore. Hizo klabu ni za England. Hiyo mechi wangeweza kujipima pale pale England, lakini wanaamua kwenda Singapore. Haimaanishi kwamba Singapore ni kuzuri kuliko England, kwa maana eti ndio sehemu wataweza kushindana vyema. Wanakwenda kule kwa sababu za kibiashara, mahusiano. Wana mashabiki kule wa United, wa Liverpool kule Singapore. Wanakwenda kucheza kule kwa sababu wanakwenda kuwafikia mashabiki wao ambao mara kwa mara wamekuwa hawafikii. Wanakuwa tayari wameshazindua jezi, wanakwenda na jezi. Sometimes hizi pre-seasons zinakuwa covered in all expenses na baadhi ya makampuni. Kampuni inaweza ikawa iko Marekani, inawaita Liverpool na Manchester United, njoni mje mcheze mechi hapa. Tutafanya biashara katika 1 2 3. Unaweza kukuta hiyo pre-season imekuwa covered labda na kampuni fulani hivi. Kwa hiyo pre-season ya za wenzetu zinazotoka nje huwa zinakuwa na maana nyingine. Lakini kwetu sisi pre-season imekuwa ni kama tour. Unawachukua wachezaji wako unawapeleka somewhere. It's a good thing kwa sababu hata kuna wakati Barcelona wanakuja hata huko Afrika, Madrid wanaweza wakaja huko Afrika. Haimaanishi eti Afrika kuna kila kitu unachokikuta ambacho Ulaya hawakikuti. It's a tour, ni na tour kwenye, unajua katika mambo kwenye mfumo wa coaching kuna maeneo matatu. Kuna eneo la kisaikolojia, kuna eneo la kihisia na kuna eneo la kimwili. Unaweza ukawachukua wachezaji ukapeleka pre-season kwa ajili ya eneo la kimwili, kwa ajili ya vifaa viko vya kutosha, bora, imara katika eneo hilo, mnaenda mna train, mnafanya mazoezi. Mnaweza mkatoka mkatembea nchi nyingine, wachezaji wakawa wanabadilisha mazingira. Kuna namna wanavyojifikiria. Hata wewe nyumbani sometimes wazazi mkitoka mkitembea, kuna the way you feel. Mnaweza mkatoka nyumbani mkaenda beach, haimaanishi nyumbani kwenu hakuna maji ya kuoga, sio?
Lakini sio mingi kama ya beach.
Ehe, ila mnakwenda kwa sababu ya kubadilisha mazingira. Kwa hata sisi wakati fulani hivi vilabu vinatoka vinakwenda nje kwa ajili ya kubadilisha mazingira, ambayo ni kama tour, unafanya tour kwa wachezaji wako, wanakutana na watu tofauti tofauti, wanaona mazingira tofauti tofauti, wanakwenda katika nchi tofauti tofauti, wanatembea, wanabadilisha mazingira. Inamuongezea mchezaji morali, inambadilisha mchezaji. Unajua kuna ile kwa mfano wewe ukiwa umekulia zaidi, let's say Rombo, Unaona tu ng'ombe. Kuna siku mtu akimwongelea tembo unaweza ukasema huyo tembo ni mkubwa kama ng'ombe wetu. No, no, no. Lakini ukimpeleka katika mbuga za wanyama akamwona tembo anajua ah, kumbe tembo ni mkubwa hivi. Ukamchukua mchezaji ukampeleka Cairo leo, akapona Cairo, kuna kawenge fani pia mnamkata. Kwa hiyo nadhani inakuwa na faida hiyo ya recreational. Lakini vile vile unakutana na watu tofauti tofauti, training facilities tofauti ambazo umezizoea. Kwa hiyo nafikiri hiyo kuwapeleka wachezaji kule, hata kama wengine hawapo, lile kundi ambalo lipo linaweza likagain, likapata kile ambacho nakipata. Hawa wengine ni sasa huna namna, kwa sababu wako kwenye kambi ya timu ya taifa. There is no way huwezi kusema eti jamani, sikilizeni, tusifanye mazoezi kwa sababu wenzetu hawapo. Kwa sababu wale pia wanafanya mazoezi. And you never know, wale pia katika timu ya taifa wanaweza wakasafiri. Kwa hiyo wanaweza akatoka akaenda akacheza Somalia huko, akaenda akacheza Sudan, akaenda akacheza popote pale atakapoenda kukutana. Kwa hiyo kimsingi pre-season ya walioifanya Simba ina faida kwao kisaikolojia, kihisia, wachezaji wanabadilisha mazingira. Na kuhusu hao wengine ambao hawajakuwepo, ni ratiba ambazo huwa zinatokea always kwamba wachezaji wanaweza wakaondoka, wengine wakawepo, wengine wasiwepo, lakini huwezi kuacha kwa sababu nakumbuka hata kwenye kimaisha, ng'ombe wako mmoja akipotea, maanisha yule ng'ombe mwingine usiendelee kuwalisha eti mpaka aje ndio aje wale wote. Lazima uendelee kuhakikisha kwamba hawa ambao uko nao, kundi lonalo litafanya mazoezi na lita enjoy your moment ambayo wenzao hawaja enjoy, sio mbaya.
Una ng'ombe nyumbani?
Mimi nimefuga kijijini Rombo wako sana she.
Nataka tuzungumze mazingira ya tactical and techniques. Yani Simba wamepeleka kikosi, mwalimu ni mpya, anakwenda kukutana na timu mpya. Mwalimu huyu anapata changamoto ya wachezaji kuja scattered, makundi matatu tofauti. Ana training session ambayo hataifanyia mazoezi kwa takriban miezi 3 mfululizo. Ni just a few weeks tu anakuwa tayari ameshaingia kwenye mechi za mashindano. Tarehe 13 ni ngao ya hisani bila shaka. Ana Simba Day tarehe 8. Anataka kuonyesha wana Simba namna gani timu yake itakuwa inafanya, inacheza na kuentertain Watanzania kiujumla. Tactically inatosha kwa mwalimu kuinject mbinu na kuweka wachezaji sawa kwa namna wanavyokuja scattered kwa muda mfupi?
Yaani kifupi hata wangekuwa wote katika kipindi kifupi hiki, masuala ya utaalamu hayapaswi kupungua wiki 5. Not less than 5 weeks. Ratiba zetu zinatubana always. Ligi yetu huwa inachelewa kuisha. Mechi ya FA imeisha juzi kati tu hapo. Fikiria kwa mfano hata hawa Yanga wamemaliza mechi ya FA, wanakwenda kwenye uchaguzi. Unalijua joto la uchaguzi linavyokuwa na mikiki mikiki. Kutoka kwenye uchaguzi hapo kuna fujo za usajili. Kutoka kwenye fujo za usajili inabidi wajiandae na Mwananchi Day. Inabidi waende pre-season. Kwa kimsingi bado hata ukizungumzia huu muda ambao wanao sasa hivi bado mwalimu hawezi kuinject zile philosophy zake na zikapatikana. Mara nyingi philosophy katika mpira wa Afrika zimekuwa ni kitu ambacho ni continuously. Yaani sio kitu ambacho unakifanya once then imetoka. Mwalimu ana kundi la kwanza atali-inject kile ambacho anachokiamini. Baada ya hapo atakutana na hawa wengine wapi atawa-inject, itakuwa tu rahisi kwa sababu ni kundi dogo ambalo atakuwa nalo ambalo atakuja kulisaidia. The good thing ni kwamba una kundi ambalo tayari linajua na kuna kundi ambalo linakuja jipya halijaelewa falsafa zako. Wale wanaishi pamoja. Wakati tunapotoa maelekezo it's easy huyu kuiga kutoka kwa huyu alichofundishwa na mwalimu. Kwa hiyo wachezaji pia wenyewe kama wenyewe huwa kuna ile tunaita focus group discussions. Wenyewe wanakaa wenyewe kwa wenyewe, mwalimu wanaanza kupiga story, mwalimu wetu anapenda kukimbia. So mchezaji anaanza kujiandaa kisaikolojia. Mwalimu wetu anapenda this hivi na hivi. Mwalimu wetu anapenda sana tough. Mwalimu wetu anapenda hiki. Kwa hiyo katika majadiliano, mazungumzo ya kawaida wataadapt kupitia wenzao. Kwa hata muda atakaokuja itakuwa very easy kwa mwalimu kuweza akitoa maelekezo, kuna kundi litamuelewa, kuna kundi litahitaji kutoka kwa wenzao ambapo wenzao pia anaweza akawasaidia. Lakini philosophy za ualimu hazipishani, nature ya drafting ya mazoezi hazipishani, program za mazoezi hazipishani. The issue kinachopishana tu ni philosophy ambayo mwalimu naamini muda anao, ataendelea kuendelea kuwapa nafasi wachezaji. Watarudi hapa kwenye siku ya Simba Day. Baada ya hapo atakuwa na game. Ngao ya jamii itakuwa pia the same ya program yake. Baada ya hapo kuna mechi za kadhaa za kwanza. Nadhani katika kipindi hiko watakuwa na kipindi kama cha miezi 5 ambacho anaweza akatumia kwa ajili ya programu yake. I mean, wiki 5 kwa ajili ya programu yake, and then maybe it's gonna work, kwa sababu hata unaweza kupewa hizo 6 weeks za pre-season na bado wachezaji wasikuelewe. Yeah.
Simba wanahusishwa na beki kutoka Al Hilal if I'm not mistaken, na taarifa ni kwamba tayari ameshamalizana nao. Kwa masenta ambao wako Simba wanaoanza Inonga, Mwamnyeto, kina Kennedy Juma na wengine kina Erasto ambao wameshahamishwa maeneo, kwa wote waliokuwepo kiujumla, nini wanakosa na the guy anayekuja anakuja kuongeza nini kama umemuona namna alivyo na profile yake?
To be honest, Mohamed Ouattara simfahamu, but nilichokiona ni profile yake. Has been Wydad, cheza El Hilal, na jamaa mmoja ambaye ni mwandishi wa habari Sudan nilijaribu kumuuliza, akaniambia he's a good player, ni mzuri, na akaniambia kwa nature ya mabeka ambao wako Simba na kwa nature ya klabu ya Simba ni mchezaji sahihi kwa sababu tayari ana experience ya kimataifa, then ana experience na exposure maeneo mbalimbali, kwa hatakuwa mgeni, atakuwa mwenyeji kwa maana ya ligi ya mabingwa, labda atakuwa tu mgeni kwenye ligi ya Tanzania, lakini kwenye ligi ya mabingwa huko hakuna kipi ambacho atakutana nacho. Kwa hiyo kimsingi kwa picha hiyo unaona kabisa ni mchezaji mkubwa. Kuhusu performance sasa ni yes, anapaswa kuja kuprove mbele ya Inonga, mbele ya Joash Onyango. Inonga na Onyango wote hawa wamewahi kuwa mabeki bora kwenye ligi zao. Inonga alikuwa beki bora ligi kuu Tanzania, alikuwa beki bora ligi kuu Kongo. The same to Joash Onyango aliwahi kuwa beki bora ligi kuu Kenya. Kwa hiyo hawa wote tayari walisha prove katika ligi tofauti tofauti. Na hata hapa kwetu Inonga amekuwa na super performance, solid defender, na mimi ukiniambia moja kati ya mabeki ambao wanatumia sana akili na maarifa, ambao wana calmness, watulivu katika namna gani ya kwenda kukaba, very disciplined kwenye ukabaji wake, in my opinion ni Onyango. Is solid, ni mgumu, mbishi, anakwenda hewani, anafanya marking. Ni ngumu sana kumkuta kwenye matukio ya hovyo, humuoni akicheza reckless tackling, na utakumbuka namna ambavyo hivi karibuni amekuwa na msaada mkubwa kwa Simba. Kwa hiyo ana kazi ya ziada kwa kweli Ouattara.
Tumalize na hili. Ouattara akija kama ni good enough quality, ana uwezo mkubwa kuliko hawa wawili, unamtoa nani mmoja kati ya Onyango na Inonga, then Ouattara aingie kwenye squad? Kwa maoni yako.
Bado sioni wa kuwatoa. Yaani yet, kwa sababu mchezaji ambaye tayari nimemuona kwa msimu mzima, it's not easy mimi kuweza kucomment just a few moment kwamba aje aingie. Yaani binafsi yangu naamini kwamba Onyango na Enoch still ni vichache sana ambavyo tunavidai kutoka kwao. Wamekuwa na kiwango bora sana. Kwa hiyo sidhani, nafikiri Ouattara ndo atafikiria zaidi kuwa backup kwa hivi karibuni mpaka pale ambapo pengine ataizoea ligi, lakini anaweza kaja akaingia kwenye system na moja kwa moja akaclick. Kwa hiyo kwa haraka haraka ukiniambia mtu ambaye naweza nikawa na wasiwasi labda naweza akakosa nafasi ya moja kwa moja, maybe ni Onyango, si kwa sababu ya performance, kwa sababu tayari kuna signature Inonga ameshaitengeneza. Kwanza amekuwa beki bora, alikuwa na msimu bora msimu uliopita. Kwa hiyo tayari ni ngumu mtu kumfikiria kutaka kumfanyia ile rotation kwa mtu ambaye amekuja mpya.
Mimi nikushukuru Shayo.
Asante sana.
Nimezungumza mengi sana na Privaldinho Shayo kwenye masuala ya usajili na masuala ya kimbinu, umeenjoy sana. Ni interview fulani hivi ilikuwa very technical kwenye mpira wa miguu. Mimi ni Hussein Mchomvu, nahodha niite Diego Kipaza, kipo mikono salama. Laxy TV. Subscribe, bonyeza alama kengele. Wa kwanza kupata taarifa zetu utakuwa ni wewe. Nyuma ya kamera ni Ino Sound. Bye.
Majirani!